Shikamoo baba. Okay. Moto wetu wa gesi yetu ya Oryx ni tofauti. Nikiwasha macho kwa jiko, mwanga wake ni wa blue tofauti na gesi zingine. Naenda niwashe pale.
Okay.
Mnauona?
Eh.
Ni wa blue, sio? Na hii ndiyo Oryx gas, gesi ya kupikia ambayo ni standard. Hakikisha unatumia gesi ya Oryx gas nyumbani kwako. Vido, wewe unayo gesi kwako ya Oryx? You have it. Nitakuletea tu, nitakuletea. Wewe nitakuletea.
Sawa, ukisema mwanga wa blue unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba yani vile ambavyo gesi yetu ujazo wake hauja nini?
Hauja mdogo.
Sio wa kubahatisha. Tofauti na gesi zingine, ni mzito. Haujachakachuliwa. Understand?
I do.
Yes.
Okay, sawa. Na kawaida ukitumia mtungi labda let's say kuna mitungi ya kilo ngapi na kilo ngapi hapo?
Yeah. Kuna mitungi ya kilo 6, ya kilo 15 mpaka 38.
Kwa aina ya biashara yako tunajua ulianza kidogo chini. Mtungi wa kilo 6 ulikuwa una uwezo wa kulisha kutumia kwa muda gani na kwa kuhudumia watu wangapi labda
Kwa zamani mtungi wa kilo 6 labda unaweza tukapikia siku moja. Lakini kwa sasa natumia mtungi wa kilo 38 Pale Shishi Food.
pale Shishi Food? Na unatumia kwa siku ngapi?
Natumia yani kitaalam kabisa pale sisi tunatumia ule mtungi kwa siku moja kwa sababu tunapika sana vyakula na tunatumia gesi ya Oryx gas.
Okay. Mtungi wa kilo 30 siku moja, 38 unatumika siku moja Shishi Food.
Na 8. Yeah. Siku moja, yes.
Na ukiwa unamaanisha una uwezo wa kupikia kilo ngapi hapo, ama yaani ukapika vyakula vya namna gani?
Kwa sababu tuna vyakula vya kila aina, tuna ubwabwa, tuna ugali, tuna mboga zote unazozijua wewe. Kwa hivyo
Na mtungi wa kilo 38 wa hii kampuni ya Oryx unauza,
oya, unataka nikutajie na bei kabisa?
yaani tunatamani mtu ajue kwamba biashara ya Shilole kama anaweza kutumia mtungi wa 38 wa kilo 38 ambao ananunua kwa bei hizi.
Yeah. Bei usitaje.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana kwa makadirio kwa wiki unaweza kutumia mitungi 7.
Kwa sababu kila mtu Yes, kwa makadirio tunatumia mitungi 7.
Okay.
Kwa siku ni mmoja.
Okay.
Yeah.
Unamwambiaje sasa mama lishe? Tumeona serikali pia imekuwa ikiongelea masuala ya nishati salama na kuwahimiza wananchi namna nzuri ya kutumia nishati salama. Unawaambiaje wale wananchi wenye kipato cha chini, mama ntilie wenzako, mama lishe wenzako ambao wenyewe wanajipambania kwenye nafasi hiyo?
Kwanza nisiwavunje moyo, niwaambie kwamba kila kitu kinawezekana. Mama lishe ni mtu wa kuheshimiwa sana kwenye hii nchi, duniani kote kiufupi. Mama lishe kwa kuanza anaweza kaanza na mtungi wa kilo 6 na anaweza kabisa kuafford. Akisogea atasogea kwenye mtungi wa kilo 15. Akifika engo yangu atatumia wa 38. Sasa hivi tunatumia ile tenki pale. Kwa maana hiyo kwamba mahitaji yamekuwa makubwa. Na wananchi wasiogope kutumia gesi. Watumie gesi, lakini gesi ya Oryx gesi. Mama lishe wenzangu ambao mnanisikiliza, baba lishe, hakikisheni mnatumia gesi ya Oryx gesi. Hii gesi ni OG kuliko gesi zingine ulizowahi kuzisikia. Understand? Utanishukuru baadaye. Na inabana matumizi yako kabisa. Kwamba huu mtungi wa kilo 6 unaweza kutumia ndani hata ya mwezi mzima. Vile ambavyo Oryx tumejipanga kwa ajili ya wewe mwananchi wa kawaida. Yes.
Ukiachana na matumizi, faida gani nyingine zilizopo?
Za kutumia Oryx gas. Si faida si kama ni nyingi tu. Faida ni nyingi tunazo, kwa sababu mimi kwanza mtungi wako unameremeta. Unaweza ukakaa ukapigia nao picha.
Ndoa zinatunza.
Na ndoa zinadumu. Yaani ukiwa unatumia Oryx gas, mapenzi yanakuwa moto moto kwa sababu unapika mapema, mume akirudi anakula chakula cha moto faster faster, maisha yanakuwa marahisi zaidi.
Kwa maana yake kwenye ndoa yetu ambayo sisi imeachika sasa hivi tulikuwa tumie
Kwa hiyo tuko kwenye Oryx gas mpenzi, naomba nikuletee gesi mpelekee mkeo.
Sawa, Shilole, wasanii ambao unajua wanapenda kupika mapishi na wanatamani watumie Oryx Gas.
Yeah. Nitawapelekea. Yeah.
Ni watu gani?
Nataka Nandy atumie Oryx gesi, nataka Maua Sama atumie Oryx gesi, nataka Mwasiti atumie Oryx gesi, nataka Yami. Yami anaonekana anapenda kuimba lakini kupika hawezi. Itabidi tumtrain, tumsample.
Akaye anapika kwa kutumia Oryx Gas. Hao wote mimi nitaenda kuwapelekea maana ni wadogo zangu.
Kuna kipindi Yami, achana Abigail, Abi Chams yule alisema yeye mambo ya kupika ugali, mambo ya ugali hajui na nini.
Yeah. Yeah. Tena nadhani hiyo tuanze nayo ile.
Wewe kama dada mtu ambaye ni mpishi mkongwe.
Nilimwambia nitakufundisha. Kwa hivyo tutaanza darasa kwa sababu pale tutakuwa tuna darasa la mapishi pia kupitia Oryx Gas. Kwa hiyo watakuja kuamini, watakuja kupata elimu ya kupika. Unajua kupika ni kwa faida yako na familia yako. Wewe unakuwa mwanamke afu hujui kupika, unajua ni aibu. Halafu wananikwaza wadada wanasema, unajua mimi sijui kupika. Hujui kupika wapi? Ni hiyo sio sifa. Sifa ya mwanamke kulijua jiko. Yes.
Kwa utakuwa na darasa pia la wasanii, session ya wasanii.
Yes, yes. Na najua ni wengi hawajui kupika. Wengi wanajijua.
Wanakuja kula pale.
Nitafanyaje ndugu zangu?
Sasa watu wanaona kama unawatolea siri, wataogopa kuja kula.
Wengi sasa sinabidi tu niwafundishe. Wengine unajua kila mmoja sio kwamba analipenda jiko. Ila natamani wanawake wengi walipende jiko.
Haswa ambao unajua kabisa jiko hamna kitu nani na nani.
Hivi Mama Lona, Lina.
Furaha kubwa kuwatambulisha kwenu balozi wetu.